Uchaguzi wa TLS kwa sasa umeingia kisirani tangu kuondolewa kwa jina la wakili Mwabukusi kwenye orodha wa wagombea sita wa awali na sasa wamesalia watano. Kosa la kimaadili ndilo lililotajwa kumwondoa baada ya kuwekewa pingamizi, kitu kilichomfanya amue kusaka haki yake ya kugombea mahakamani.
Tumeandaa nyaraka zetu kwa kiasi, lakini tunasubiri ule uamuzi ambao nimepita pale asubuhi, wameniambia watahakikisha leo kabla ya kumaliza siku na kufunga ofisi zao wamenikabidhi. Tunaipeleka kesi chini ya hati ya dharura, lakini tukishafikisha mahakamani, mahakama ndio itatupangia sasa kutuambia lini tunaanza. Ninashiriki kuchangia gharama za uendeshaji wa TLS. Kuna haki za wanachama, kuna haki za kugombea, kuna haki za kupiga kura. Kwa hiyo siwezi kuruhusu mchakato wowote unaonibagua na kuniondoa kutoka kwenye haki zangu za msingi.
Uamuzi wa kuwekewa pingamizi wakili Mwabukusi unatajwa si wa kushangaza, kwani hata mmoja wa wagombea aliyopo kwenye orodha alikumbwa na kadhia hiyo miaka iliyopita.
Yalimtokea pia Sweetbert Nkuba mwaka jana. Nakumbuka nilikuwa sehemu ya timu iliyokuwa inamtetea kwenye yale mapingamizi. Sasa pale ambapo wakili Mwabukusi ana feel kabisa kwamba hakutendewa haki, ana haki ya kuhakikisha kwamba anatumia haki yake hiyo vizuri, na pale ambapo haki hiyo inakuwa imepokwa, ana haki pia ya kwenda mahakamani kutetea hiyo haki yake.
Dr. Rugemeleza Nshala yeye ameshakuwa rais wa TLS, anaeleza uzoefu wa mgawanyiko unaojitokeza nyakati za uchaguzi.
Tukianzia na ule uchaguzi wa Tundu Lissu, ilikuwa ni kwamba uchaguzi wa TLS umekuwa unafuatiliwa na Watanzania wengi wakitaka kujua nani atakuwa kiongozi wa taasisi hii ambayo ni muhimu sana. Vivyo hivyo kwa Fatuma Karume kulikuwa na vitimbi vingi. Uchaguzi wangu kiasi ulikuwa na vitimbi vingi, kaja wa Profesa Hosea, hata mwaka jana wa rais wa sasa Arnold Sungusia. Sasa ni kwamba tunaingia katika uchaguzi mkuu wa nchi yetu. Nafasi ya TLS ni nyeti sana, kwamba inatoa msimamo wa sheria. Ukiwa na TLS madhubuti inaweza kukosoa mambo ambayo yanaendelea katika nchi yetu kama sio mazuri.
Katikati ya mivutano iliyopo, mmoja wa wagombea Sweetbert Nkuba anazindua kampeni zake tayari kwa kinyang'anyiro kilichopo mbele yake.
Kwa hivyo ni lazima tupiganie kuwa wamoja kwa ajili ya kuhakikisha our existence na kazi yetu hii halali inaendelea kulindwa kwa wivu mkubwa. Kwa hivyo my plea is kuifanya TLS iwe moja.
Uchaguzi wa rais TLS umepangwa kufanyika Agosti 2 mwaka huu, ambapo hadi sasa wamesalia wagombea watano kwenye kinyang'anyiro hicho. Esther Bilamalisa, Azam News, Dar es Salaam.